KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana, karibu sana tena na tena, kama nilivyokuahidi mwanzoni, hii ni hatua ya robo fainali, mechi ya kwanza kabisa. Ni mpira ambao ni wa ushindani zaidi, GH Bilombe dhidi ya Maendeleo AFD. GH kama kawaida, rangi nyeupe kwa blue, lakini pia rangi ya kijani kwa nyeupe ni timu ya Maendeleo AFD, na hawa ni watoto wadogo kabla. Hii ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo live kupitia Lopa P Bashilwango na John Robert. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification au updates za Kabumbu Biriani kutoka KASACO TV. Na kwenye line up ambazo zimebahatika kuanza ni pamoja na GH Bilombe upande wa golini ni Aniseti Ngabire, lakini pia yupo Benjamin Mkapa, yupo Varan, Crispe Sadi, Jean Kaula, Nathiri Eritie, Kabwe Yohana na Rika. Mechi yake ya kwanza hii anakuja kufungua kabumbu. Bike Ombe Omari kwenye bench, Alexi Ntabiro kwa mara ya kwanza na kaa bench, Neymar Mlongecha, Lubunga mzaliwa na Kilozo. Na upande wa Maendeleo AFD ni pamoja na golikipa Thomas Emedi jezi nambari 12, yupo Z jezi nambari 6, Bia Mungu jezi nambari 3, yupo Lambert jezi nambari 4, Emidi jezi nambari 24, yupo Cesar jezi nambari 7, Isaya Naoza Amos jezi nambari 10, yupo Bebe Lobonga huyu jezi nambari 17, lakini Felix jezi nambari 11. Karibu sana ligi ya watoto wadogo ambao imeanza kutimua vumbi hatua ya robo fainali hii leo. Ni KASACO Entertainment TV ambayo inakuletea mechi live. Mimi ni Lopa P Bashilwango, karibu kwa ajili ya Mtanange Biriani, moja kati ya mechi za kata na shoka ambazo tutaenda kuzishuhudia jioni ya leo. Yes, kama nilivyokuahidi mwanzoni, hii ni hatua ya kwanza kabisa ya mtanange wa kata na shoka. Ni GH Bilombe dhidi ya Maendeleo, na tayari refari wa katikati ameruhusu kabumbu ianze. Naoza Isaya ameuanza tayari na amecheza Bebe Isaya, kijana maridadi sana huyu, cheza kwa Lambert, anaweka katikati kule kujaribu kumtafuta Amos, lakini Benjamin Super Maestro Mkapa Antivitesi anautoa nje, mali imezama nje na imekuwa ya kwanza kabisa ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Maendeleo. Eritia ameucheza na ameuzuia vizuri sana. Cheza wa kwanza kabisa Polo Sadiki Nathri Yohana anacheza kabisa sifuri kwa Varan. Varan anacheza kwa Sadi Baba Wilonja. Sadi Wilonja na relax, cheza katikati, Isaya anafanya block, Felix jaribu kucheza anafanya block Rika, lakini imekuwa ni handball. Cheza katikati vizuri, jezi nambari 12 ambaye ni Emedi Magabaji katikati kule, cheza vizuri sana Kabire, lakini Amosi angeugusa yasingekuwa kama yalivyo. Ameanza vizuri Aniset kwa Crispe Juma, jezi nambari 18, cheza vizuri sana Kabwe Raymond, tuliza Kabumbu, anamwekea Polo Sadiki Nathiri. Nathiri relax kabisa, kama anamdanganya hivi, cheza under pressure, gonga kofi vizuri Daudi, bado Nathiri na kabumbu ile, cheza kwa Mwami Jean Kaula Watendere, tuliza mali vizuri Benjamin Mkapa anatulia vizuri, cheza tena kwa Naoza Jean Kaula. Kaula Watendere katikati ya uwanja anacheza vizuri sana kumtafuta Eritie. Eritie anacheza kwa Benjamin Mkapa, full control, jaribu kucheza, anafanya block jezi nambari 7 ambaye ni Cesar. Kabumbu imeachiwa, Lambert anacheza juu, kabumbu imeelea nje, imezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya GH Bilombe. Useni Shukuru Varan tupa kwa Raymond Kabwe, cheza tayari Lambert, cheza Eritie Bya Mungu, Kabwe Raymond, Emedi Rika anaondoka na kabumbu ile, weka ndani tena kwenye lango la timu ya FD, cheza vizuri sana Bya Mungu anauondoa Lampard, ni Lambert kumradhi, cheza Jean Kaula, cheza tena Lambert, jaribu kuzuia Cesare, anauchukua Daudi, cheza under pressure vizuri kwa Isaya.
Isaya anamwekea Cesare, tukimbie brother. Mali imezama nje ile na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Bilombe. Mkapa Benjamin jaribu kucheza kwa Jean Kaula, poteza mali ile. Zaid amezama nao nje, umekuwa tena ni wa kurushwa kwa faida ya timu ya Bilombe. Mkapa tena Benjamin Zatari katikati ya uwanja, cheza Juma Crispe, Cesar anaweka mbele, toa nje Crispe, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya Maendeleo. Anamwachia Zedi, cheza kwa Isaya Zedi tena, mwaga maji katikati kule, Juma Crispe fanya block, anacheza tena juu kabisa, ameutupa nje na mashabiki wanalalama, wanasema umechezaje pale. Ilikuwa labda ni nafasi ya kutumia utulivu tu na kuanzisha kabumbu ile kwa mchezaji aliyekuwa karibu, alikuwa ni Heritier. Mali ile ni ya kuanzishwa kabisa na mchezaji Zedi, tupa katikati pale, cheza tena Benjamin, imezama nje. Mpira unaanza kwa kasi, lakini wote wanaonyesha hali ya kutulia. Subiri tuone matokeo yakiwa bado ni bila bila. Bebe anacheza kwa Zed, Zed anatulia vizuri, aucheza sifuri kwa Daudi. Daudi anamwaga maji katikati pale, Gabire Anicet anauchukua, anatulia na kabumbu. Ni moja kati ya magolikipa ambao mpira unakuwa ni kitu kidogo sana kwao. Anaanza kwa Sadi Wilonja. Sadi Wilonja anacheza vizuri kwa golikipa, cheza vizuri under control kwa Benjamin Ishetabo Mkapa Jerome Antivitesa anamwekea Nathiri. Nathiri amebahatika kuondoka na soka ile, cheza vizuri kwa Heritier, weka shuti kule, Bya Mungu ameblock. Daudi anaondoa Sara. Jean Kaula Mwami naoza Watendere, full control, kabumbu inakubali. Hii ni miguu ya soka brother. Waga anacheza uwanjani na anakuwa anaelekeza offside tayari. Unaambiwa shukuru Varani, ulijaribu kupokea kabumbu ukiwa kwenye position ya offside, lakini alikuwa tayari ameonyesha kwamba nitacheza kule, sema tu amejenga kibanda kabla ya soka kuanzishwa. Ni Jean Kaula, ni moja kati ya wachezaji ambao historia imekuwa ndefu zaidi ukiangalia tofauti na umri alionao Lambert. Sadi Wilonja cheza ndivyo sivyo, Amos akimchezea Sadi Wilonja, na refari tayari alikuwa amepuliza kipenga na kusema kwamba ile si ungwana, umecheza ndivyo sivyo. Amekuwa ni free kick ya kuanzishwa kabisa na golikipa Anicet, na amecheza kwa Crispe Juma. Juma Crispe cheza kwa Benjamin Mkapa anti Vitesse, cheza sifuri kabisa kwa golikipa. Hii ni pesi ambayo ina macho brother. Cheza kabumbu vizuri. Anicet weka mali katikati, lakini hakuna aliyeingia kati ya Kabwe Raymond na Polo Sadiki Nathiri. Golikipa Thomas ameuanza katikati ya uwanja, Bebe kama anamdanganya hivi. Nathiri Cesar cheza kwa Zedi. Zedi anaweka mbele, anaondoka na kandanda ile, jaribu kupiga chenga. Nathiri amemchezea mazambi Zed, na mashabiki wanasema kwamba si ungwana, ile ni kadi, lakini ilikuwa ni fair play tu ya kawaida. Amekubali kwamba nimecheza madhambi na ile kisoka inakuwa ni ya kawaida sana. Mmoja kati ya wa mabeki wa pembeni ambao ni wazuri sana, huwezi ukawataja ukakosa kumtaja kijana mdogo huyu Zawadi Alolonga. Cheza Lambert Amosi anakutana na Sadi Cesar, cheza katikati kule, Sadi tena Juma Crispe, ondoa madhara, pita na kabumbu ile, Zedi anaurudisha tena, mali inadunda ile, Sadi baba mzee wa vichwa, Jean Kaula Heritier cheza vizuri kwa Polo Sadiki Nathiri. Nathiri jaribu kuinua juu, Rika mzee wa spidi, ficha mali ile, Jaribu kupita, cheza ndivyo sivyo, ni goal kick. Inakuwa ni goal kick kabisa ile. Golikipa Thomas bado hapajaona jaribio hata moja ambalo limelenga goal. Mipira ya kutoka nje ndio anaenda kuchukua na kuianzisha. Cheza katikati, cheza vizuri Saya. Amosi anaukosa, cheza Bebe Cesar, weka boli katikati. Aniseti ni golikipa lakini pia ni mchezaji. Usipomsifia kwenye namna anavyoanza kabumbu kama mchezaji wa katikati, unaweza ukamsifia the way anavyopanga wachezaji. Ameanza kwa Sadik Biangandu, cheza Emedi Bya Mungu ambaye bado hajaonyesha kutulia na kabumbu. Felix Rika, tuondoke brother, cheza vizuri sana Emed. Mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya GH Varani. Anza kwa Yohana kama anamdanganya hivi, kijana machachari zaidi Jean Kaula. Jean Kaula akiweka mkono na baki, cheza vizuri sana Varan, poteza mali ile. Daudi weka mali kule, Aniseti anauchukua vizuri tu na kutulia nao, na ameanza amelevo kabisa kwa Mkapa Benjamin. Mkapa anatulia nao vizuri, cheza kumtafuta Heritier. Kabumbu imo hatari kwenye lango la timu ya Maendeleo. Heritier cheza nje off target ile, lakini kwa ni jaribio ambalo lilikuwa linalenga milingoti ilivyokaa, lakini kabumbu ilienda ndivyo sivyo. Shukuru Varan, Sadi tena cheza na pressure kwa Jean Kaula, cheza na Sadi, kabumbu nipe nikupe, nyama nyama kweli kweli, gonga kofi pale kujaribu kumtafuta Kabwe Raymond, lakini alikuwa offside, alikuwa amejenga banda mapema tu kabla ya kabumbu kuanzishwa. Ameanza sifuri kabisa, jezi nambari 4 Lampard, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Super Sport United ya H ya pili. Benjamin Mkapa, cheza vizuri Medi Kabwe Raymond, zuia mali ile vizuri, cheza moja kujaribu kumtafuta mzee wa spidi Rika, mali imetoka nje. Bya Mungu alikuwa tayari amecheza ndivyo sivyo, alikuwa ameukosa mpira ule, na golikipa Thomas anaanza, lakini anakuwa si mzuri zaidi wa kucheza mipira ile ya kwanza. Cheza pale Heritier, cheza Yohana Biangandu, lakini Polo Sadiki Nathiri wamepishana na gari la mshahara. Lambert anamdanganya vizuri sana na imelea nje ile, imezama nje tayari na ilikuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Maendeleo. Cheza Heritier, umezama nje tena, kwa kurusha tena kwa faida ya Maendeleo. Wanacheza under pressure, wanacheza vizuri sana, anamwachia ni left back yule Alolonga Zawad, anaitwa Zedi Pro, rusha kabumbu ile, cheza Mkapa, lakini refari anasema Amos, umecheza ndivyo sivyo, umecheza foul, na imekuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya Maendeleo. Wanaacha mpira tu utembee. Bilombe bado hawajawa na jaribio mpaka sasa hivi ambalo limelenga goal, na Maendeleo akiwa tayari wamejaribu mara moja tu, golikipa akawa amelikataa mapema tu. Nathiri cheza vizuri Saya, cheza vizuri sana Cesar, cheza vizuri sana kwa Feli, cheza moja Isaya, kabumbu nzuri ile, cheza ndivyo sivyo, inakubali ile Heritier. Yohana Biangandu cheza kwa Polo Sadiki Nathiri ambaye leo tunamuona pembeni, tunamzoea sana kumuona katikati. Jean Kaula anaondoka na kabumbu ile, cheza vizuri Heritier, cheza kwa Sadi Baba Wilonja, Sadi Wilonja mwaga maji katikati kule, kuja vizuri sana Thomas, Jaribu kucheza, anafanya block Jean Kaula, mali imezama nje na imekuwa tayari ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Maendeleo. Zedi Pro cheza vizuri kwa Amos, aficha mali ile, jaribu kupiga chenga kandanda iende. Amos bado ana kabumbu, cheza Benjamin amefanya block Jean Kaula. Bwaja Watendere anamkanga Isaya, cheza vizuri kwa Sadi Wilonja, Benjamin Mkapa, Sadi Wilonja chini ya control kabisa, anawinua juu, cheza Bya Mungu, cheza tena Bya Mungu, cheza Isaya. Jean Kaula anaweka kwa Shukuru Faran, cheza vizuri sana Juma, cheza Faran, ameukanda lakini ameukandia nje na mpira umezama nje. Emedi cheza kumtafuta Cesar, amecheza ndivyo sivyo. Crispe Juma ambaye leo anacheza kama beki wa kati, na kwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo na Daudi jezi nambari 24 ambaye anacheza kama kiungo mkabaji wa kwanza kabisa mbele ya mabeki wawili ambao ni Lambert na Byamungu. Simama kupiga free kick. Benjamin Mkapa, Jerome Antivitese Ishetabo alikuwa chini pale akiuguza jeraha, lakini ni si jeraha la hatari, anatoka nje. Refa amemwambia nenda ukauguzie jeraha nje. Free kick Daudi, mwaga maji katikati kule, cheza Cesar, hatari kwenye lango la timu ya Maendeleo. Cesar weka goli kule, cheza ndivyo sivyo. Hey baba, kabumbu bado haijawa confirmation. Cheza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini ameshindwa kufanya the last confirmation so that the goal may be confirmed as AFD 1. Sio goal, umegonga mlingoti wa goal. Ilikuwa ni eneo hatari sana, ametuliza kabumbu vizuri, lakini kashindwa kumalizia. Unaambiwa goli ambalo limeingia ndo goli brother. Alikuwa eye to eye na golikipa Anicet Ngabire, lakini alioga akanawa vizuri kabisa mpaka akamalizia, lakini akatoka bila nguo. Ametoka bafuni akiwa bila nguo wakati alikuwa amemalizia vizuri nafasi ile. Nafasi ya kwanza wanapata Maendeleo na wameikosa. Wamepata free kick timu ya GH Bilombe na amesimama Jean Kaula Watendere. Jean Kaula mwaga maji katikati kule, cheza Bya Mungu. Heritier anaurudisha katikati, cheza Lambert, anacheza tena Isaya, lakini kibendera jemba jemba anamwambia Raymond Kabwe, ulikuwa tayari umejenga kibanda, na inapigwa offside ile. Golikipa Thomas anaambiwa rudi nyuma uanze ulikokuwa mpira. Ameanza vizuri kwa Lambert ambaye anacheza chini ya pressure, cheza katikati. Cesar ambaye ameanza kuonekana kuwa mwiba zaidi. Mechi za GH Bilombe anazicheza kweli kweli. Tulimuona mara ya kwanza akicheza akiwa kwenye timu ya Alliance dhidi ya GH Bilombe, matokeo yakawa ni 1-1. Alicheza kweli kweli. Mezama nje, umekuwa ni kurushwa kwa faida ya timu hii ya GH Bilombe, na ameenda tayari Arika. Asikona ni mpira wa kurushwa ule. Rika naanza kwa Jean Kaula. Jean Kaula alijaribu kupanga mali lakini kandanda likaenda ndivyo sivyo. Emedi ameuchukua, ameurusha katikati ya uwanja. Jean Kaula gonga kofi kule, kabumbu inaelekea upande wa Maendeleo, lakini si mali yenye madhara zaidi. Thomas anauchukua vizuri na relax. Ni golikipa wa zamani huyu wa timu ya AD Sport. Ameanza kabisa katikati ya uwanja, anaukosa Mkapa, Cheza vizuri Sadi, cheza Emedi. Jean Kaula anakutana na Isaya. Heritier ficha mali, cheza tayari Isaya. Cheza vizuri Feli, cheza vizuri kwa Amos. Amos cheza vizuri sana Sadi, cheza vizuri sana. Emiliki kabumbu ile Sadiki Nathiri, mali imezama nje. Mashabiki wanalalama kwamba Nathiri ulikuwa amenawa, lakini refari amesema kwamba hajanawa. Meanza tayari Benjamin kwa Heritier Biangandu Jean kama anamdanganya hivi, cheza na pressure, cheza kwa Nathiri. Nathiri na kuondoa Zedi Pro. Sadi Wilonja cheza vizuri, anacheza ndivyo sivyo, weka juu kule Amos. Amos anapenyeza, lakini Crispe amekata mashambulizi. Cheza tena Lambert, cheza vizuri sana Bebe Daudi David mwaga maji katikati kule Jean Kaula Heritier weka kifuani, cheza vizuri, cheza Taribu ya Mungu na Cesar, cheza vizuri kwa Isaya. Saja alikuwa anacheza vizuri lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Yohana Biangandu cheza katikati, fanya block Bebe Daudi, cheza vizuri sana, imekubali ile, weka ndefu ya juu. Rika amevishwa kipimo cha gauni, cheza vizuri sana Daudi. Devi anakutana na Crispe Juma, Juma anautoa nje. Mashabiki wa Maendeleo wameanza kuonyesha hali ya kuburudika kweli kweli. Zedi Pro Feli alikuwa anamkandia Isa lakini amepoteza mali ile. Heritier cheza ndivyo sivyo. Rika anakutana na Zedi Pro, cheza tari Daudi, mali imezama nje na imekuwa ya kuanzishwa na Jeashe Bilombe.
Lango la timu ya AFD Mkapa anajitenga fresh.
Benjamin Mkapa anaanza kwa Heritier Mkapa tena,
Amemkataa Crispin,
cheza Crispin mautoa nje.
Yari kuri bibiri.
Kwenye listi ambayo labda Jeashe Bilombe wameanza, anaanza Crispin katikati, lakini nafasi sahihi ya beki ambaye angecheza pembeni lakini akae katikati Benjamin Mkapa angekuwa Anis Alex Ntabiro angecheza pembeni, lakini pia Benjamin Mkapa angekuja kusaidiana na Sadi Wilonja kwa ajili ya kuhakikisha wanakaa vizuri, lakini kwa Crispe anacheza lakini bado haja level nafasi. Jean Kaula kwa Benjamin, cheza Yohana Zedi Pro, cheza moja Yohana tena Heritier level ile pia Mungu Isaya anachukua Heritier, anacheza Mazambi. Hii ni nusu fainali ambayo ina sura ya kuitwa nusu fainali, kabumbu yenye upinzani kweli kweli.
Mechi ilivyoanza
Matokeo yakiwa ni bila bila, na anaanza Thomas, mali imepita ile, Feli anaondoka, Sadi kaunawa penalty, amedaka ile ni penalty brother, a clear penalty, nafasi ya wazi, penalty kabisa ile, amenawa kabumbu, amenawa kabisa, ile ni penalty. Wanapata Maendeleo AFD, ile ni penalty ya wazi, a clear penalty, wanapata timu ya Maendeleo. Na tayari amejipanga Amos, jezi nambari 10. Hawa si wa kukaa kikao nafasi kama hizi. Maendeleo wamepresi kweli kweli mpaka dakika hizi, wamekosa takriban nafasi mbili mpaka sasa hivi. Penalty ile ya wazi kabisa, ameutachi, ile ni nafasi ya wazi, wanalalama AFD.
Hakuna kadi uliotoa. Golikipa Aniseit anajipanga. Amos. Amos! Weka goli kule, goli la kwanza, wanaongoza timu ya Maendeleo. GH Bilombe ameanza kuongozwa, Maendeleo 1 GH 0. Kumbuka hii ni Kasaco TV, wanakuletea mechi ya kwanza kabisa ya hatua robo fainali, GH Bilombe dhidi ya Maendeleo AFD. Amosi amejaza uwanja tayari kwa presha kubwa ya mashabiki, hawaamini ambacho wanakishuhudia. Mshindi wapo ataenda moja kwa moja nusu fainali na atakutana na mshindi kati ya Young Boys na timu ya Chipukizi. Waweza ndivyo sivyo, wanapokeana Nathiri na kocha Mbeke baada ya bao moja ambalo wamefungwa tayari. Tari Raymond Kabwe ameanza kwa Antivitese, Chris Pe anautoa nje. Biangandu cheza ndivyo sivyo, naondoa kabumbu ile, amepitisha ile feri hatari kwenye lango la timu ya GH Bilombe, cheza vizuri Cesar, Cesar cheza ndivyo sivyo, Cesar Emedi tena finya mali ile vizuri, cheza katikati pale, wanapoteza. Jean Kaula weka boli kule kwa Yohana. Cesar alizuia, alishindwa kuamua kabisa. Rika ambaye bado hajaonyesha makeke, weka kabumbu tukimbie. Amekutana na Lambert na ameweka nje kona ile, anasimama kupiga kona. Jezi nambari 10 wa timu ya GH Bilombe ambaye ni Rika Shukuru, huyu acheza ndivyo sivyo. Feli anaficha mali ile. Yohana cheza kwa Crispe Juma, weka vizuri Daudi, cheza moja, amefanya block tayari Rika. Mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Cheza vizuri Isaya, mwalimu wa soka huyu, kokota kule Crispe, cheza katikati pale, zuia kabumbu ile Bebe, penyeza Juma Crispe, cheza vizuri sana Bya Mungu, cheza under pressure. Bya Mungu si mzoefu sana kutembea na kabumbu. Farani anarudisha, hakuna mtu. Daudi anautoa nje, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Varane bado ameshikilia kabumbu, rusha katikati kwa Eritie. Eritie anauinua juu, lakini kabumbu ipo nje. Thomas anauchukua kwa utulivu, tulia na kabumbu ile. Thomas golikipa anaucheza katikati ya uwanja. Eritie amempushi Bebe na ile ni faulu ya wazi kabisa. Umekuwa mali ya kuanzishwa moja kwa moja na Lambert ambaye ameonekana kucheza kabumbu ya kutosha, anamtafuta Feli, mchezaji wa zamani wa timu ya The Boston. Feli ni mficha mali mzuri sana huyu, cheza kwa Zedi Pro. Zedi Pro anamiliki kabumbu ile, anaweka katikati, cheza ndivyo sivyo, hakuna mtu. Emedi amekutana na Varane, chukua kabumbu ile. Emedi mwaga maji katikati kule, Isaya Mwami Jean Kaula Watendere ameugusa wakati bado kipenga akijapigwa, ile ni touch.
Varan anaweka mbele, tukimbie. Amefika, cheza katikati. Yohana jaribu kupiga shuti. Isaya anautuliza vizuri. Ameondoa madhara ile. Cheza Bebe. Ficha mali ile vizuri. Cheza vizuri Isaya Mwalimu. He baba mzazi, kabumbu inakubali ile. Kama anamdanganya hivi Amos mfungaji wa bao. Cheza moja, jaribu kutafuta Emedi, ficha mali ile vizuri. Cheza katikati pale Jean Kaula Mwami wa Tendere. Anacheza under pressure, anafundisha kabumbu. Cheza vizuri sana Sadiki Nathiri. Cheza ndivyo sivyo. Isaya anachukua kabumbu ile. Cheza Daudi. Daudi! Piga shuti la hatari. Kabumbu haikulenga goli. Unaweza ukajiuliza nyavu zipo aiza umetoboa ule. Shuti kama zile kipindi anaongoza rais wa Zaire ambaye ni Mobutu, angeulizwa ungedaka mpira kama ule? Si vizuri sana, lazima tuwe waungwana kwenye mashuti kama na yale. Sadiki Wilonja Kabwe amecheza ndivyo sivyo. Bia Mungu amecheza ndivyo sivyo, na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo. Ametouch. Anaenda kupiga Jean Kaula. Anaambia kwamba ukuta lazima msimame hapo. Simama kwenye free kick Jean Kaula. Nafasi ambayo anajaribu kuequalize, na mwaga maji katikati kule. Cheza vizuri sana Sadi Wilonja. Lakini Thomas amemwambia mimi nimetoka visiwani, mimi si wa milimani brother. Kabumbu kama na zile inakuwa ni kidogo sana, shuti ya mtoto mdogo hivi anawapanga wachezaji, lakini ni namna moja au nyingine ya kupoteza dakika. Thomas ameuanza, golikipa wa zamani wa timu ya Ade. Crispe Juma ameucheza na mkono. Cheza Emidi. Mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Bilombe. Varan cheza kwa Jean Kaula, cheza Varan, kabumbu inaishi, jaribu kucheza Bianga Ndu, lakini Isaya ameichukua. Cheza vizuri Emedi amepishana na gari la mshahara na mali limezama nje. Kabumbu imekuwa ya kuanzishwa na
Anapotea.
Jean Kaula, katupa ndivyo sivyo. Varan
Tatizo la Bilombe haoni tu kocha.
anaanza Anicet, cheza vya Mungu, cheza Isaya, cheza Bebe. Amos anaingia katikati, Amos piga shuti kule, mpira unakimbia kabisa milingoti ya goal, na ile ni kabumbu ya kuanzishwa mita 5 na golikipa Ngabire Aniset. Alikuwa na mawazo mazuri Amos, lakini angeamua mapema tu. Ngabire Aniset cheza vizuri sana Bebe Juma Crispin, Jean Kaula, Zedi Pro, ficha mali ile, cheza vizuri Lambert, Juma Crispin, Bebe Feli anaondoka na kabumbu ile, cheza vizuri sana Crispin, weka boli kwa Heritier, Heritier cheza tena Zedi Pro, cheza katikati vizuri, Bebe amepoteza mali ile. Jean Kaula kutana na Juma Crispin, ingia katikati, poteza mali Heritier, cheza Daudi tayari. Benjamin Mkapa anafikiwa na kabumbu ile. Benjamin Shetabu Mkapa, Zedi Pro anaondoa mali ile. Benjamin Mkapa anaanza sifuri kabisa kwa Crispin Juma. Juma anapiga mrefu, Lambert Rika anaondoka na kabumbu, cheza kwa Heritier. Heritier kama anamdanganya hivi, cheza katikati, Nathiri ameficha mali ile, cheza vizuri kwa Sadi Wilonja kama anamdanganya hivi, cheza kwa Varane Shukuru Hussein, mwaga maji katikati kule, Thomas ondoa vizuri. GH Bilombe mpaka sasa hivi hawana mashuti yaliyolenga goal, hawajapiga shuti hata moja ambalo limeonyesha kulenga goal. Cheza moja tayari Benjamin Mkapa, cheza Isaya Mkapa tena, Emedi jaribu kumtafuta Amos, ficha mali ile tari ndoka na kabumbu ile, cheza Emedi, amecheza ndivyo sivyo Nathiri, na ile ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya GH Bilombe. Amecheza fair Nathiri, mwambie kwamba nimecheza madhambi na huu si ungwana, lazima ampe mkono. Kumbuka GH wako nyuma kwa bao moja ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penalty.
41 mpaka sasa.
Wameanza tayari, Amos anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana golikipa Said
Amos makini kabisa, kianzisha kwa mbele
ajaribu kumwekea Raymond Kabwe, mali kidunda inakuwa ina madhara. Cheza vizuri sana bya Mungu, imezama nje na imekuwa ya kuanzishwa na Rika. Anaanza tayari kwa Jean Kaula. Jean Kaula anacheza katikati, cheza Emedi Varan, chukua kabumbu ile, mwaga maji katikati kule kutafuta Kabwe Raymond, cheza vizuri sana, goal! Cheza vizuri sana Kabwe Raymond. Levo mzani umelevo, Kabwe Raymond anawasimamisha mashabiki na wanasema hii ndio Bilombe. 1-1. Amepokea pesi moja biriani kutoka kwa Varan na akampita golikipa Thomas akafunga golini, hakuna mtu. Acha mzee brother, kabumbu kama ile lazima ifunge. 1-1, kipindi kikiwa bado ni cha kwanza, 1-1. Cheza vizuri sana Kabwe Raymond, ilikuwa si offside, amechomoka vizuri kwa roho moja na amelevo tari aggregate. Mtoto wa tumi dukani. Hii ni mechi hatari sana. Feli ameanza kwa Cesar, cheza Heritier, ficha mali ile, anaotupa mbali kule kumtafuta Kabwe Raymond. Rika yuko kule, Zedi Pro anautoa nje. Picha Shukuru cheza mazambi. Zimeongeza dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi ambacho mzani umelevo 1-1. Amos akiwa simamisha mashabiki kupitia mkwaju wa penalty, lakini pia Raymond Kabwe mzee wa mabao huyu amelevo aggregate na kwa 1-1. Dakika 2 ambazo tutashuhudia ni za kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nani ataibuka mshindi? Nani atafuzu hatua ya nusu fainali ya watoto wadogo cup? Mshindi wa mtanange huwa atakutana na mshindi kati ya Young Boys na timu ya Chipukizi. Tayari GH Bilombe wameanza. Juma Crispe levo katikati kule, cheza Heritier alikuwa tayari amejenga kibanda. Ni kufuzu moja kwa moja. Hii ni ya kufuzu moja kwa moja. Young Boys amekata ticket ya kucheza hatua ya nusu fainali tayari ya watoto wadogo cup na timu ya Chipukizi. Ni baada ya timu ya Chipukizi kufika kwenye kikao cha taaluma nyuma, na sheria zinasema kwamba lazima apoteze mchezo. Benjamin Mkapa, Rika Yohana Biangandu, cheza vizuri sana Lambert. Mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya GH Bilombe.
Mkapa Benjamin, Jean Kaula Watendere, Mkapa tena Jean Kaula anaupiga kisigino biriani, Rika cheza ndivyo sivyo, Polo Sadiki na athiri hatari kwenye lango la timu ya FD, cheza Emedi vizuri, Cesar jaribu kupenyeza na kabumbu, Juma Crispin cheza Isaya Eritie ficha mali ile, poteza kabumbu, cheza Bya Mungu
Cesar pale anaficha mali, ambaye ni Sadi Wilonja.
Sadi Wilonja cheza vizuri kama anamdanganya hivi. Jean Kaula cheza upande wa Rika, alikuwa offside.
Offside amejitambua, piga mpira.
Z Pro weka kwa Shukuru. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa kulevel aggregate 1-1, Jiashe 1 na timu ya Maendeleo 1. Amos akiwainua mashabiki, lakini pia Kabwe Raymond akilevel aggregate. Ili Kasaco TV na mimi ni Lopa P Captain Ele Milagroso, nipo na Johnny Robert. Tukutane kipindi cha lala salama. Mshindi wa Mtarange atakutana na Young Boys ambaye amefuzu kabumbu 1-1. Yes, karibu tena ujambo, kipindi cha lala salama. Nani ataendelea na mashindano kwa ajili ya kukata tiketi ya kucheza nusu fainali kati ya Maendeleo AFD dhidi ya Jiashe Bilombe? Matokeo ya kipindi cha kwanza akiwa ni 1-1. Tayari refari amesema kwamba tuendelee na kabumbu, time is money and there will not be time without playing. Tunaanza kipindi cha lala salama. Karibu, hii ni Kasaco TV, moja kati ya TV ambazo zinafanya vizuri kwa mazingira ya hapa kambini, na kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zote kutoka Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Captain Ele Milagroso, nipo na Johnny Robert na tayari kabumbu limeanza. Eritie cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Maendeleo. Z Pro anaanza moja kwa moja kumtafuta Cesar. Eritie ameukandia nje tena, mali imekuwa ya kuanzishwa tena na Maendeleo. Cheza kwa Cesar Bebe, cheza tena Bebe Crispin Benjamin Mkapa ameutoa nje. Z Pro ameuchukua, jaribu kucheza lakini amefanya block. Rika toa nje, cheza vizuri sana. Mali imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe na amechukua mali Ishetabo Benjamin Jerome Mkapa Activities, rusha moja kwa Rika, mrudishia tena, nipe nikupe, Kabumbu Biriani Aniseti, cheza katikati vizuri, Crispin weka boli kwa Wilonja Sadi Baba mzee wa Ngwasuma, cheza moja kumtafuta Shukuru Varan Hussein, marudisha tena kwa Sadi Wilonja, cheza ndivyo sivyo, Isaya Super Maestro naoza, weka katikati kwa Amosi, ficha mali ile vizuri, hatari kwenye lango la timu ya Jashe Bilombe, cheza ndivyo sivyo, amepishana na gari la mshahara ni Cesare tena. Unaweza ukajiuliza huyu ana chale za kukosa mabao, huyu anauoga ndani yake, the way anavyo face goalkeeper anakuwa anacheza ndivyo sivyo. Cesare tena, ile ilikuwa ni pesi biriani, moja kati ya pesi ambazo hata ukienda kwa wakala ukimwambia nina pesi nahitaji hela, lazima hela zinaprintiwa tu kwa dakika 0. Kacheza ndivyo sivyo. Nafasi ya pili ile anakosa ya wazi kweli kweli. Aniseti Ngabire anaanza moja kwa moja, cheza Z Pro, lakini alikuwa ametumia mkono kwa ajili ya kucheza mpira ule. Benjamin Mkapa, Juma Crispin amefanya block tayari. Bebe mali mezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Mkapa tena kwa Juma Crispin anaucheza katikati, Bya Mungu anaukosa,
Yohana Nasri Yohana.
Byanga ndo anamkaanga vizuri, Emedi na ameweka kwa Varane. Varane anapenyeza na kabumbu, weka katikati kumtafuta Raymond Kabwe. Kabwe Raymond cheza vizuri sana, Bya Mungu amefanya block moja ya maana na imekuwa ni corner kick. Anaenda Eritie kupiga kona ile, Mwaga maji katikati kule, weka goli kule, kabumbu inaenda ndivyo sivyo, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa kwa faida ya GH Bilombe.
Ya AFD.
Rika anaanza kwa Sadi Wilonja, amepoteza kabumbu ile.
Yohana Biangando piga
Yohana cheza katikati kule, cheza vizuri sana Bya Mungu. Kabwe Raymond mzee wa Ngwasuma anacheza kama hayumo, cheza vizuri Bya Mungu.
Varane.
Varane anafuata kabumbu ile, kabumbu bado inaema na ameanza sifuri kabisa kwa golikipa Ngabire Aniset. Cheza katikati ya uwanja, cheza Yohana, amecheza ndivyo sivyo, amempushi Daudi na ile ni foul. Cheza tayari Lambert. Refa anasema ianze sifuri, sijaamuru kabumbu kuendelea. Simama tena Lambert ambaye anapiga free kick zote za mbali. Lambert anamwaga maji katikati kule, Feli mewacha uondoke tu kama yeye ndo beki wa mwisho. Kabumbu inakuwa ni goal kick. Mtanange unavyoanza unaanza kama wachezaji hawahitaji matokeo, lakini zikipita dakika kama 15 hivi mtoto anakuwa hatumwi dukani. Kabumbu linaanza kuwa ngumu ngumu kweli kweli. Cheza vizuri Felix Heritier anakutana na Juma Crispe katikati ya uwanja. Juma ana relax, cheza ndivyo sivyo. Benjamin Antivitese amekutana na mzee wa nguvu nguvu kweli kweli, kabumbu linaishi. Cesare anapoteza kabumbu ile, amecheza ndivyo sivyo Cesare, na ile ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo. Hajacheza uungwana, amecheza ndivyo sivyo. Na Kabwe Raymond tayari ameshikilia mzigo mzigo kweli kweli, mali ile ambayo inatufanya tuwe hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa kata na shoka, hatua ya kwanza kabisa ya robo fainali. Tulishuhudia Kabwe Raymond akipiga moja ya free kick ambazo zilikuwa ni nzuri zaidi, lakini ameuacha kwa Mwami Jean Kaula Bwajawa Tendere Super Maestro, nyota huyu kiungo mshambuliaji na mkabaji wa timu ya Etoile du Kivu ya pale Bukavu, mchezaji mwenye CV kubwa kweli kweli.
Inapigwa free kick.
Ukiangalia kwenye ligi za Afrika ambazo zinaendelea, sina imani kwamba kuna mchezaji ambaye labda anaweza akawa zaidi ya Jean Kaula. Ameamuru tayari referee, cheza Jean Kaula katikati kule, cheza foul, kacheza ndivyo sivyo Anti Vitais, na ile tafsiri ya kabumbu inakuwa ni foul. Daudi umeiba miguu takriban 10 hivi, rudisha mali kule ianzishwe na kandanda iendelee. Kabumbu ni fair play, is a game that everybody want to watch. Thomas golikipa huyu
Pigwa kwa juu.
uanza tayari,
Thomas
acheza vizuri. Amos anaupenyeza kule kujaribu kumtafuta Felix, lakini kabumbu lina spidi kweli kweli, ameikuta Felix. Cheza na mwalimu Amos, penyeza mali ile, hatari kwenye lango la timu ya cheza vizuri sana Benjamin Mkapa, chukua ball Amos, jaribu kucheza.
toa mpira
Crispin amecheza ndivyo sivyo.
mpaka kwenye Roja Nasri
Bya Mungu cheza moja vizuri ile, tuliza vizuri sana Felix, kabumbu inaema ile, penyeza ile, anasema fair play, mwaga maji katikati,
Anicet Ngabire
shika Ngabire Anicet,
kwa mahiri
moja kati ya magolikipa ambao wanadaka kweli kweli, lakini pia usipomsifia kwenye nafasi ya kudaka ni mzuri hata akiwa uwanjani. Baja anapoteza mali, Bebe anaondoka na kabumbu ile, anacheza ndivyo sivyo, refari ameacha.
Nasri.
Paulo Sadiki Nathiri, Sadi Wilonja,
Sadi ameamua kutoa kabisa tarishi
cheza tena Bya Mungu, Daudi Isaya, Jean Kaula, Heritier, cheza kofi kule, Zedi Pro anatuliza kabumbu ile, cheza katikati kwa mwalimu Isaya, jaribu kumtafuta Cesare, amepana uwanja na mali imezama nje, imekuwa ya kurusha tayari kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe.
pasi nyingi za
Meanza tari Benjamin kwa Sadi Wilonja. Wilonja Daudi mekutana na cheza ndivyo sivyo. Emedi naye ameupoteza. Raymond mwaga maji katikati kumtafuta Nathiri. Nathiri ameufinya vizuri, anakutana na Zedi Pro. Nathiri anazunguka tu, unaweza ukajiuliza anatafutia njia wapi. Yohana Super Maestro, mchezaji wa zamani wa timu ya Outreach na Red Cross, ameucheza tari Daudi. Antivitese anauanza tayari kwa Mami Jean Kaula Watendere Bwajean, mwaga maji kwa Heritier, cheza ndivyo sivyo. Lambert Kibendera amecheza tayari na itakuwa ni mali ya kurushwa ile kwa faida ya Jashe Bilombe. Antivitese kwa Yohana Super, pigwa chenga lakini amepoteza kabumbu ile. Cesar anajaribu kuondoka na mali, amekutana na Jean Kaula. Siku zote akikutana Jean na Cesar, kabumbu linakuwa la kata na shoka na linakuwa lenye upinzani zaidi. Wana the same way of playing, wanatumia force wote, wana press, lakini pia ni watu ambao wanataka kuvimba na mpira.
Kadi ya njano ile,
Mchezaji wa zamani wa timu ya Alliance, lakini timu ya daraja la pili ya AD Sport. Kadi ya kwanza ya njano anapata Jean Kaula, naoza Mwami wa Tendere.
Dakika ni 29 za kipindi cha pili, dakika ni 9, kumradhi, dakika ni 9 kipindi cha pili.
Aanza Lampard,
Pigwa mrefu kule Lampard
jaribu kuzuia Feli Shukuru Varan,
ambaye yupo kwenye kiwango chake bora kabisa siku
cheza vizuri kumtafuta Rika. Rika na minya kabumbu ile, jaribu kupita kwa Emedi.
lakini wamemkataa
Emedi amefanya block na mali imezama nje, imekuwa tayari ya kuanzishwa na Rika yule yule.
katika wachezaji wa kawaida sana Rika na
Cheza kwa under pressure Isaya, mchezaji wa zamani wa timu ya Madrid. Cheza Varani, lakini kandanda limeenda ndivyo sivyo, boli imekuwa na kurushwa kwa faida ya timu ya Maendeleo. Emedi weka kwa Feli, amekutana na ukuta wa fensi. Jean Kaula amecheza mazambi pale na inakuwa ni foul free kick. Amerusha tena katikati kumtafuta Heritier. Cheza vizuri sana Isaya, ni moja kati ya wachezaji ambao akili yao ni zaidi, si mwili nyumba, lakini anafanya vitu vikubwa zaidi. Isaya anatumia akili kwa 90% anazocheza uwanjani, na usipo labda kumsifia kwenye nafasi ya kukaba, unaweza pia ukamsifia kwenye nafasi ya kushambulia. Ni mtu ambaye the brain inafanya kazi zaidi.
ni 1-1,
Cheza moja kule, amecheza tayari Bebe.
piga kichwa nani pale,
Cheza vizuri Isaya kwa Bebe, amelevo katikati. Amos yuko peke yake, cheza, imegonga tena mlingoti. Mchezaji ni yule yule Cesar. Cesar haukuaga brother, haukuaga Cesar. Kabumbu kama na zile zinakuwa ni adimu sana kupata mechi za nusu fainali kama na hizi. Mpira wa pili yule anaugonga mlingoti Cesar. Ilikuwa ni raketi ya kimataifa, kabumbu ambazo tulishuhudia zamani ile. Cheza vizuri sana. Unaweza ukajiuliza huyu ni Cesar ambayo timu ya Alliance walikuwa wanamzoea. Kacheza vizuri sana na anacheza under pressure. Moja kati ya wachezaji wazuri kweli kweli, lakini nafasi ya deposit upande wa Cesar inakuwa sio ya haki zaidi.
Hatari,
Kabwe Raymond naambiwa simama. Emedi Jean Kaula ameuchukua,
mpira umeenda nje.
mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya kwenye free kick. Amesimama Daudi, cheza katikati kule, cheza ameukosa Nathiri.
Kabwe, mpira unadunda, hatari sana. Kabwe anamiliki mali,
Kabwe anacheza vizuri na Byamungu, anakutana Kabwe na Saidi.
Bado anashikilia kabumbu ile. Raymond Kabwe. Fanya tayari block. Daudi under pressure. Cheza katikati vizuri kwa Feli. Feli anamwekea Amos. Amos anazuia, weka katikati pale. Cheza ndivyo sivyo. Kabumbu inaanza. Amewaza moja juu kabisa. Anaupenyeza vizuri Amos. Anakuja golikipa Felix. Cheza katikati kule. Cheza Bebe. Acrobatic football zinakuwa ni duni sana kuzipata acrobatic zile, lakini Kaunao wakati akijipanga kucheza hii mechi ni ngumu ngumu kweli kweli. Hii mechi ni ngumu brother. Anza ni set.
Ngabire piga kichwa.
Cheza vizuri Lambert. Rika offside. Alikuwa tayari ameotea, amejenga kibanda mapema tu kabla ya mchezo na akashikwa offside.
Mchezaji ni yule
Tayari ameruhusu refari kabumbu iendelee. Lambert cheza Jean Kaula, Isaya cheza katikati kule, anafanya block Crispin. Crispin kipindi cha pili anaonekana kufanya vizuri tofauti ya kipindi cha kwanza. Cesar mpira mdogo sana ule kwa Ngabire Aniset, ameanza juu kweli kweli. Nathiri amekutana na Z Pro, mali imezama nje, ameanza moja kwa moja kwa Daudi, cheza ndivyo sivyo Nathiri, ile ni foul. Cheza ndivyo sivyo Nathiri, ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, mwambia kwamba shusha pressure. Anaanza Lambert, Jean Kaula, Sadi Wilonja. Z Pro anajaribu kumblock Nathiri. Ni mtoto mdogo lakini anafanya mambo ya hatari. Nafasi hizi free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo na anasimama Jean Kaula. Mwaga maji katikati kule, hatari kwenye lango la timu ya Maendeleo. Lambert
hamna kitu. Na beki mwingine tena wa AFD yuko chini,
yupo chini, Lambert ametereza,
yule yule aliyeumia au jaribu kupanga wachezaji wake. Kulikoni? Kuna mchezaji mwingine
lazima refari ampe fair na kabumbu ianze kuendelea. Thomas naanza juu za
kwake Nasri,
Nathiri weka kifuani, amepoteza mali ile. Cheza vizuri Isaya. Z Pro
fair challenge,
amecheza ndivyo sivyo, Z akimchezea Nasri na ile inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo.
amecheza
Unaweza ukajiuliza wanakuja kufanya sabu ya kwanza ya mchezo timu ya Maendeleo. Anaingia jezi nambari 15 mgongoni ambaye ni
baada ya kuwakosesha AFD
Makambo, anachukua nafasi ya Cesar aliyekuwa amani wa kushindwa, kashindwa zaidi ya mazuri ambayo labda mashabiki walikuwa wanatazamia yeye kufanya. Alikuwa ni mtaalamu huyu Jean Kaula, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Jean tena Bebe Crispe alikuwa anauweka kubaya, lakini Mpira kubahatika kulenga goal na imekuwa ni off target.
katikati, hatari kwake kule Crispin Kiro. Goal kick napigwa kuelekea Bilombe
Ameingia Lambert, jezi nambari 4, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Super Sport.
kwenda kuuguza majeraha.
Thomas
Pigwa mrefu Thomas nani kule
Wans, cheza Heritier. Bebe anaondoka na kabumbu ile,
hapa
poteza kabumbu, mwaga maji katikati pale, jaribu kuweka kifuani, cheza Amos, fanya bloku Crispe. Ameamka sasa Juma Crispe, Makambo yupo chini, refa anasema tuseme hii si kabumbu, lakini pia tuweke fair play.
mpira unatolewa eneo la hatari
Cheza bya Mungu, tuliza Yohana, cheza ndivyo sivyo.
Varane
Varane anajaribu kupenyeza na mali ile, weka kumtafuta Heritier. Heritier anaweka mbele, tuondoke, mwaga maji katikati pale, cheza vizuri sana golikipa Thomas, bado anawapanga, lakini ilikuwa nafasi kwa Isaya kuendelea kucheza wakati wamebaki mtu 10 uwanjani. Timu ya Maendeleo. Anaanza Thomas Sadi, mwili wake unatosha na akili anayotumia inamudu kuendelea na mchezo. Anaanza Mkapa kwa Rika, Mkapa ameucheza tena, Zedi Pro anautoa nje, mali imezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Bilombe. Mkapa tena kwa Rika, Rika anaficha mali ile, kimbia nayo, cheza Bebe. Anasema kwamba nimecheza mpira lakini hakucheza mpira. Ni sub wanaandaa kufanya sabu ya pili timu ya Maendeleo. Ametoka tayari Lambert na nafasi yake itachukuliwa na Zawadi Medar almaarufu Hari.
nje,
Anaingia Zawadi Medar na amechukua nafasi ya Medad. Jean Kaula
mbaya sana ule
wanakutana Maendeleo. Kabwe Raymond anapita wa pili, mwaga maji, kabumbu imeenda ndivyo sivyo, inakuwa ni goal kick. Mpira unakuwa ni wa kuanzisha na golikipa Thomas.
zani bado umelevo
1-1 mpaka sasa hivi, na tunacheza dakika ya 70 hivi na 4.
na moja hivi ianze
Cheza katikati pale, Bebe poteza mali ile. Jean Kaula, mchezaji ambaye hajawahi kuonyesha kuchoka uwanjani, cheza kwa Kabwe Raymond, bado anaishi, jaribu kuweka kule kwa Byamungu.
vizuri sana, sio offside.
Kabwe Raymond anaondoka, amezama nao nje, umetoka nje tayari, inakuwa ni goal kick. Baada ya kutoka mchezaji jezi nambari 4 ambaye ni Lambert, mabeki wameanza kuonyesha hali ya kupwaya kidogo hivi na stamina kuwa ndogo upande wa timu ya FD Maendeleo.
Fanya beki ya FD imebaki kama wakiwa mpira
Awanza Thompson, boli inapita ile, cheza Sadi Yohana, cheza vizuri kwa Heritier.
yake inakuwa haifiki
Heritier anatoa pesi nyanya, Zedi Pro tuliza kabumbu ile, anamwekea Lobonga Rika, anauchukua vyepesi, sabu ambayo haina maana. Cheza vizuri sana kwa Benjamin, mwekea Rika, mzee wa spidi, aondoka na mali ile, cheza vizuri sana Hari Cheza vizuri sana Mkapa, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje tena. Mkapa kwa Jean Kaula, acheza kabisa kwa Sadi. Sadi anauinua juu, tafuta Nathiri. Tayari alikuwa ameshajenga kibanda na ile imekuwa ni offside. Imekuwa ni offside.
Dakika ni ya 33. Kipindi cha pili.
Thompson Thomas huyu akiwa anacheza na Pacame, beki wa kati wa timu ya Ade Sport. Thomas Jean Kaula cheza Emedi Nathiri, ficha mali ile. Jean Kaula Varan, Jean Kaula tena gonga kofi pale, urefu wa Hari umemtetea Lobonga, anaondoka na mali ile, ficha mali ile vizuri, cheza na Bebe Daudi anamwaga maji katikati, chukua mpira mwepesi sana Aniseit. Aniseit anaanza juu kweli kweli, cheza Zedi Jean Kaula, ficha mali ile vizuri, weka katikati kwa Yohana. Yohana anajaribu kucheza kwa Rika. Zedi Pro pigwa chenga, anabaki anamshika, mwachia Sadi, cheza hatari kwenye lango la timu yao. Wow! Kabwe Raymond tena, Jashe Bilombe, tiketi wanayo mkononi, weka goli kule, cheza vizuri sana Kabwe Raymond. 2-1 kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. AFD Maendeleo wanajiuliza kapita wapi huyu mpaka amefika golini. Taksi kweli kweli, raha duniani, hawaamini macho yao. Walianza kuongoza lakini mzani umegeuka moja kwa moja. Mzani umegeuka moja kwa moja. Kabwe Raymond cheza vizuri sana Kabwe Raymond. Wamesema hii ndo Bilombe brother. Ukisikia GHC nyingine ni hii hapa. Wanakuwa hawana wakati mgumu. Walianza kuongozwa lakini dakika za lala salama zimekuwa zenye faida kubwa kwa timu ya GH Bilombe. Mipira yote ya juu anacheza Sadi, cheza Feli, anaondoka na mali ile, jaribu kucheza tena, amekutana na Heritier, naondoa kabumbu ile, cheza tayari Rika, weka boli katikati kwa Kabwe, cheza ndivyo sivyo. Kabwe Raymond ficha mali ile, weka kwa Yohana, amecheza tayari Hari, wameshindwa kujibu. Yohana mwaga maji katikati kule, offside tayari.
Yohana Biangamuzi. Makosa ni yale yale. Mabeki wa AFD wanamtegemea sana kibendera.
Alikuwa offside, lakini ukiangalia purukushani ambazo zinaonekana unaambiwa ni offside. Anaanza Thomas, cheza Heritier, Bebe, cheza tena Bebe, Jaribu kucheza Bianga ndo kabumbu imezama nje na imekuwa ya kuanzishwa na mchezaji huyu wa timu. Jaribu kupenyeza na kabumbu ile. Lobonga anaondoka, cheza moja kwa Amos. Ameunawa Amos. Anakuwa ni wa kuelekea upande wa timu ya Maendeleo. Na amefanya sabu ya pili, ni sabu ya tatu ya mchezo. Anatoka Uwezo, anaingia Uwezo Wilonja, lakini anachukua nafasi ya Lobonga ambaye amefanya sabu akimfanyia Cesar sabu ambayo haijawa na maana. Rika cheza kwa Yohana Kisigino Biriani, anakata umeme. Emidi Bebe anacheza vizuri sana kumtafuta Feli, cheza vizuri sana na Isaya. Bebe ana relax na kabumbu ile, cheza under pressure, anaiomba Isaya, weka boli katikati kule, cheza vizuri Sadi Wilonja, kabumbu inaishi. Mzee wa spidi Rika anakutana na David, ameokoa ile hata kwenye lango la Jasho Bilombe, cheza vizuri sana Hari. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo walikuwa wanajaribu wao ku zi create, lakini kafanya block Hari na kabumbu imeanza kuonekana kuwa ngumu kweli kweli. Imekuwa ni chachu zaidi baada ya Lambert kutoka nje. Kabumbu limekuwa lenye pressure kweli. Mali ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe ambao ni wanufaikaji wakubwa. Polo Sadiki Nathiri rusha kwa Eritie, kabumbu bado inaishi. Uwezo Wilonja, Amos cheza ndivyo sivyo, Crispin, na imekuwa ni foul. Amos anauanza, cheza Varan, boli imezama nje, imekuwa ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Maendeleo. Z Pro kwa Wilonja, cheza ndivyo sivyo, Kabwe Raymond weka boli kule, cheza ndivyo sivyo, Bebe amemchezea Kabwe Raymond foul, mfungaji wa mabao ya jioni ya leo Kabwe ambaye ameanza kung'aa kweli kweli na kuonesha nia kubwa ya kuwa kwenye kiwango kizuri, ambaye amekosa mchezo mmoja mpaka sasa hivi. Ulikuwa ni mchezo wa kufungua ambao Jashe Bilombe alicheza hapa hapa dhidi ya Abe, aliukosa mchezo ule na ni mchezo pekee ambao timu ya Jashe Bilombe waliukosa. Sadi Wilonja weka kwarika, cheza ndivyo sivyo, Zedi anautoa nje tayari. Zawadi Medar za kuongeza zikiongezwa dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange wa hatua ya robo fainali, wakati Jashe Bilombe wakiwa mbele kwa mabao 2-1. Mimi ni Lopapi Bashilwango na nipo na John Robert. Kandanda ya kurushwa uwanjani kwa faida ya Jashe Bilombe. Nathiri kutana na Feli. Sadi Wilonja cheza katikati kwa Jean Kaula, cheza vizuri sana kwa Varan, mwaga maji katikati kule kwa Raymond Kabwe, cheza vizuri sana Thomas golikipa alikuwa anajipanga kuachia mshuti kweli kweli, lakini mipango si matumizi. Inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, wakati tukicheza dakika za nyongezo, dakika za lala salama.
Wanapata free kick na amesimama Daudi kwenye nafasi ya kupiga free kick. Daudi ajipanga tayari, jaribu kulevo, imeenda ndefu off target, imeenda ndivyo sivyo, golikipa anauchukua tu kirahisi. Wanakuja kufanya sabu ya kwanza ya mchezo. Kucha Neymar, cheza Sadi Wilonja, Mkapa, cheza Sadi Wilonja, Bebe, cheza kwa Amos, anakutana na Jean Kaula, zamanao nje, na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya GH Bilombe. Anatoka Yohana na nafasi yake inachukuliwa na Onesifo Zakaria Neymar. Naingia kabisa, anachukua nafasi ya Neymar. Neymar anachukua nafasi ya Yohana. Ingia Neymar kucheza dakika. Mkapa Benjamin, cheza Bebe, Sadi Wilonja, cheza vizuri sana Neymar, hivyo sivyo. Maendeleo jezi nambari 9 Kameruni, lakini si matumizi na mwili kandanda kweli kweli. Daudi cheza katikati kule, Eritia anauondoa Nathiri kwa Kabwe Raymond. Kabwe cheza ndivyo sivyo,
Kabwe foul.
Mwambia simama, kacheza ndivyo sivyo, ni goal kick.
Refari Shaban amemkataa.
Refari anamwambia simama, no foul there.
Amdanganya Nasri.
Paulo Sadiki Nathiri
Amekuwa ni
yuko chini, Kabwe Raymond akiuguza jeraha baada ya kucheza ndivyo sivyo na beki Zawadi Medara ambaye ni
mrefu kule.
Enza Thompson, cheza Ritie Rika ajaribu kuondoka na kabumbu ile, weka mbali kule, tuondoke, weka chini pale, mpira uendelee.
Tunachoambiwa, ngoja tuone.
Acheza Nasri ya Mungu. Dakika 90 zimeisha, kabumbu imeisha kwa faida ya timu ya GH Bilombe. GH 2 AFD Maendeleo 1. Wamefuzu na watacheza moja kwa moja na Young Boys baada ya chipukizi kuto kuchomoka. Hii Kasaco TV, kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, mimi ni Lopa P Bashilwango, nipo na Johnny Roberts. Usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kama ni mara ya kwanza unatusikiliza. Tukutane kesho mechi ya Otroa dhidi ya Etoile.
Kasaco TV, we make it happen.